Barnaba anapanga kumvisha pete mpenzi wake ambaye anaitwa Raya. Ameweka hii kwenye peji yake ya Instagram ambapo ameonyesha hizi pete mbili na kuuliza ipi itafaa. She says yes. So inaonekana tayari Raya akakubali kuvishwa pete. So hapa Barnaba anajaribu kupata pengine maoni ya mashabiki zake ni pete ipi itafaa kati ya hizo mbili ambazo ameziweka. Ikumbuke kwamba mamake Raya alishasema kwamba haya mahusiano yeye hayabariki na hapendi kabisa namna ambavyo pengine Barnaba amekuwa akiishi na mtoto wake kwa muda mrefu sana bila kuwa na utaratibu ambao umefuatwa kufanya ndoa na vinginevyo. Na akaongea vitu vingi sana, akasema yeye na Barnaba hawazungumzi na yeye hawezi kumfuata wala kumuuliza Barnaba kwa sababu sio mtoto wake, ila tu anaumia kuona pengine mwanaye Raya amekubali kwenda kuishi na Barnaba bila ndoa na vinginevyo. So pengine hiki ni kitu ambacho kimemsukuma Barnaba sasa hivi kuona kwamba anapaswa kufanya jambo la kumvisha pete na pengine kufunga ndoa, waishi kihalali kama mke na mume, sio kama ilivyo sasa wanaishi tu bila kufunga ndoa. Na familia kwa maana ya mama pia anasema hafahamu, hana taarifa rasmi. Sasa ameweka hiyo, nimeona watu wengi wamekuja hapa kwenye comments kumsaidia kuchagua kati ya hizi pete mbili ni ipi inafaa. Nimeona comment ya Malkia Karen hapa ameandika ya kwanza hii. Mrisho Mpoto ameandika hatimaye. Huyo ameandika hiyo ya pili Mopao Fobi huyo. Mwingine ameandika ya kwanza, mwingine ameandika ya pili baba, mwingine ameandika Elias na kuita kakaangu usi ni danganye. Mwingine ameandika she says yes not say yes. Mwingine anasema zote hazifai. Mwingine ameandika ya kwanza jamani. So mashabiki hao wanaendelea kutoa maoni yao baada ya Barnaba kutaka wamsaidie kuchagua ni pete gani ambayo inafaa kumvisha mrembo wake, mwanamke wake Raya. Wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Nakumbuka mara ya kwanza mimi nawaona pamoja na nilifanya interview na Raya ni kipindi kile Barnaba amezindua albamu yake ambayo inaitwa Gold. Tulikutana kule Masaki na hiyo ndo mara ya kwanza mimi namfahamu Raya. Na kama hujui ni kwamba Raya ni ndugu kabisa wa Dully Sykes. Kwa hiyo Dully na Barnaba ni mtu na shemeji, au vipi? Anyway, all the best kwao kwa hiki ambacho wameamua kukifanya. Kama Barnaba yuko serious kweli, nadhani ni hatua kubwa sana na muhimu kuifanya ili pengine kuweka mambo sawa kwenye familia ya upande wa mwanamke. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.